Nimeambiwa na mchungaji siku ya leo ni ya wanarika, and I'm one of them. So I'm a youth in Christ. Si mimi ni mrembo? Nisikia hapo mkisema nimezeeka. Nimezeeka wapi? Sijazeeka. Niliambia mchungaji Grace next time ni mimi nakuja kusoma. Wazee wanasoma pastor? Wazee hawasomi hata hawaoni.
Oh, wazee wazee.
Wazee ati wamezeeka. Sisemi wanaume, nasema andũ akũrũ, old people. Hey, they don't go to school. But me, I'm back to school because I'm young. Very young. Yes, sweet 18. Amen. Kuzeeka si ni kupenda kwako? Ni wewe utasema. Kama bishop ako huku tu na bado hata yeye anasoma. Nilikwambia nilienda kwake nikakuta vitabu zimejaa. Nasema, muthuri no arathoma. Tutaendelea na mafunzo yetu ya ulezi na tukakubaliana ya kwamba mimi na wewe tu watoto katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo katika nyumba ya Bwana hakuna mzee. We are all children of God. We need learning. We need to know what is good for us and what is not good for us. Amen. Nimekuja na driver wangu nikimwambia tumekuwa na vita nyingi, nimekuwa na homa kali, kwa hivyo nikajua kwamba the devil is very much against this teaching. 2 days I've not been talking, sauti ilipotea kabisa. Na jana nikaambia Bwana, kama ni wewe unirudishie hiyo sauti. Bwana ameirejesha na naamini ya kwamba tutaendelea kusoma whether the devil likes it or not. The Bible says the kingdom of God suffereth violence, and only the violent shall take it by force. So we are taking this by force. Shetani hata meza watoto wetu tukiangalia, we have to fight for our children. Na namshukuru Bwana. Wiki jana tulifikisha wapi? Mama Nginyaga ya Gosho. Najua last week ulinibariki sana. And I have your present. I promised. Mtu ambaye anasema atatii kanisa. Hiyo ilinibariki yake. God bless you. Na uhubiri hiyo Bishop. Huyu mama apewa hubiri hapa aseme tutii. Unajua tunataka kukumbushwa mara nyingi. Sienda Maruthi, si ulifurahi? Si ulisikia akisema sitasumbua tena? So alikuwa anajua alikuwa anasumbua. Tulifikisha wapi last time? What was our last sentence? Okay, tusipoteze muda, wacha turudi katika ya leo. Nilisema nitawafanyisha mtihani. Bishop, allow me. Yes, I'm going to set a quiz here. Sitakaa hapa mwezi mzima na watu hawanyiti kitu. Pastor Grace, after every session kuna mtihani? Today we are going to do Christian parenting communication tips. Ama hiyo ndio tulifanya. Hiyo ndio tulifanya.
Tunaendelea.
Tulifanya? Creating rules, limits. Oh, okay. Oh. Na leo tukasema tunafanya objectives. Thank you, Bishop. Si nimewambia Bishop bado ni kijana, anakumbuka. Yes, today we are doing the objectives. Na nimeanza na kusema hivi, each family rules will be different. Kila nyumba iko na mikakati yake. Hata katika nyumba ya Bwana, the way you do things here is not the same things are done in other places. Kila nyumba iko na mambo yake. Licha ya kuwa Pastor Grace amezaliwa na Bishop, hufanye mambo venye ulikuwa unafanya huko, but there are some things unaiga. Amen. Kuna vitu unaiga. Like today nimefurahi kusikia ni Sunday ya youth na nikajua kwamba hawa vijana wanakuzwa ili kesho wakaweze kusimama na kufanya yale mambo ambayo yanastahili. And the same case applies to our homes. Wale watoto ambao hautawafundisha mambo hata wakati hauko. Kuna msichana ambaye nakaa na yeye na ni wa college ni wa mchungaji fulani.
Aliniambia ya kwamba yeye huwa anafuliwa nguo mpaka akiwa college na mama yake. She doesn't know how to wash. She doesn't do washing. Ati Kenya anajua kupika ni chai tu na ni wa college. Waruth. Alafu kijana wako akutane na huyo alete nyumbani. Ndio kweyariria. Yaani ujue hata akipendekezwa lazima tu atakuwa mkubwa. Si ndio? Na unajua vijana wakikutana, we don't discuss kama unajua kupika. Si ndio? Unakuja tu unaambiwa I love you, I love you, I love you, mnapendana, mnakuja kwa bishop, bishop hata uliza kama mnajua kupika. But bishop, I just request huu kuwauliza no kuruga. Ukamoragia tu. Kwa sababu
Wakati ninafanya hizo vitu kabla hajaoa, mimi niwaulizaga.
Waulize. Niliwaambia kuna msichana alipika kuku na manyoya. Yaani hajui kama manyoya huwa inatolewa kuku. So this girl ambaye ako kwangu nimekuwa tough. Last week nilimwambia pike ugali, you can imagine ile ugali ilipikwa. And I'm not mad because I'm the one who is teaching her. Hajui anafuliwa nguo. But that one sio kupenda. So I'm very happy because the rules na objectives za hii kanisa mpaka zinafanya watu wakue. Bwana asifiwe. Nilianza kuja huku mapema na nilikuwa naona mpaka duty roster. Kila mtu amepangwa kutoka Januari. Everyone knows nitafanya kitu fulani wakati fulani. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ilifanya Mama Binya aseme sitasumbua tena, kwa sababu amelelewa hapa na anajua kanuni za hapa. So each family rules will be different, but they should cover the most significant aspect of your lives. Each family rules will be different, but they should cover the most significant aspects of your lives. Zinakuwa tofauti. Venye nimeweka kama for example nikasema licha ya mchungaji Grace kuzaliwa katika nyumba ya bishop, kuna vitu hawezi akafuata, lakini kuna zile muhimu aliona. And that's why I always tell parents that parents are the role models of their children. True or false? Wazazi, they are the role models. Kuna kapicha kalikuwa kanaendelea katika Facebook. Mama amenunua rinda mrefu kama hili langu, lakini amepasua kutoka hapa kwenda mpaka chini. And then ka young girl, 5 years, kakaenda kakanunuliwa rinda, kakaenda kakachukua magathi, kakakata mpaka chini. And then the mother asked, umefanya hivyo kwa nini? Akamwambia, si hata yako mami inakaa hivyo. Utamwambia nini? Na amekuona hivyo. Si ndio umemfundisha hivyo? Wale wa mama ambao wanarudishia wazee vibaya and they discuss their husbands with their children, hawa watoto watakuwa wakijua that is the routine. Wale wazee ambao huwa wanatukana mabibi zao watoto wakiona, hata vijana wakikuwa wakubwa. I have a son, niliwaambia, and because the father could not even pour a glass of water akunywe, so my son alikuwa mkubwa na akasema, baba witũ augire athuri matiathagwo. Kuna siki kwa nyumba, lakini lazima aletewe maji hapo ngetha atuike muthuri, ndio akuwe mubaba. And I told him, my son, hiyo era iliisha, hii ni ingine. And don't rule your home as you saw your father rule. Bwana asifiwe. So we are the role models of our children. We should be very careful. Na siku moja nikafundishwa katika theology, nikafundishwa ya kwamba hata hapa saa hii, hata huyo msichana ambaye alikuwa anaongoza maombi hapa, if you listen watoto wote ambao wamezaliwa na bishop, pia utasikiza ya kwamba munaomba kama yeye. Ni ukweli. Nasema ya kwamba hata wale ambao tumelelewa hapa, utasikia maombi inafanana na ya baba yenu.
Ni ukweli wapendwa? Do you pray like him? Yes, we try to imitate. Not even imitating, we just get ourselves there. Bwana Yesu asifiwe. And that is why hata ukitoka kanisa hili uende lingine, before uridhike, before utosheke, it will take you time. Nĩguo Ruth? Ni ukweli. Bwana asifiwe. Hata ukiuliza Pastor Grace, wakati alienda kwa Njire, it took you time kuadopt hizo vitu za huko kwa sababu umezoea zingine huko. Hallelujah. And that's why I wonder msichana ambaye ameokoka anaolewa na kijana ambaye hajaokoka. Mwarutanire ku? Mlitoana wapi? Uliambiwa nini? Utaenda kusema aje huko? Kwa sababu the role models are your parents. Nikasema ya kwamba as the children are growing up, we need to revisit rules. As our children are growing up, we need to revisit the rules and even alter them to meet our family requirements and circumstances. We need to revisit our rules and even alter them to meet our family requirements and circumstances. Hapa nilisema ya kwamba sio kukaa kama mwanajeshi na kusema nilisema itakuwa hivyo, whether you like it or not, we go changing slowly by slowly. Nikasema ya kwamba katoto kadogo kanachapwa na mkono, kakikuwa kakubwa kidogo kanachapwa na slippers, akikuwa barubaru hiyo ni kiboko na mangumi na mateke, and then inafika mahali hakuna kupigana tena, ni kukaa chini na kuelewana. Bwana asifiwe. Unamwambia this is the right way, you are not supposed to do this. Alafu akikataa. But today I was telling God asubuhi nikimwambia Bwana, naomba nikae kama huyo mwanapunda ama huyo mwanang'ombe ambaye akifungwa hata akijaribu kwenda, ile kamba ambayo imemfunga inamrudisha. Bwana asifiwe. And that's why the Bible tells us we teach our children even if when they grow up hawataondokea nyumba ya Bwana. Atakuwa anaenda lakini ile kamba inafanya nini? Inamrudisha. So we revisit them. Unaona kwingine hapa hii inafaa kulegeza, hii inafaa kuacha. I don't know whether I told you I have two girls. My biological girls are two. One is married by a Kisii and the other one is married by a Luhya. So wa kwanza wakati aliolewa Kisii, I cried my all. Nikalia sana. And then nikafikiria ni hivyo. And because the Lord wanted to teach me something, because nilikuwa nasema, hawataolewa na kabila zingine. Na Mungu akajua bado haujapita hili darasa. So the second one akaenda Tiriki. Oh, I wish you could see me. Nililia, nikalia. And then yule mama Njeri wetu akakuja akaniuliza, na bado umeokoka? Nikamwambia mimi hata sitaki kuokoka, huyu Mungu is very unfair. Airĩtu erĩ, moja Kisii, mwingine Tiriki. And then my pastor, Apostle Karanja, akaniambia ningeitishwa yule mwanamke mwerevu sana kanisani ningekupeana. Little did I know that niwe mukigu muno gukira uyu. Unalia nini? Na kama angekuletea msichana Mkikuyu akwambia anataka kuolewa na huyo msichana, ungefanya nini? But I cried. And then Mama Njeri could come that morning siku ya harusi, because I cried even that day ya harusi. Mama Njeri came and she started making fun. Sasa mimi ninalia na yeye anaimba mwana wa Mary wa boy, mwana wa, yani I cried my all. But my cry did not stop her going. By the way, she is very happy. Hata anashindwa, oh, niki kĩramũrĩria na mimi nimepata bwana. So I had to revisit those rules. Na nikajua rules zingine hazitafanya kazi, because when heaven says yes, no one can say no. Amen. And my children are happily married. Hata leo nikiambiwa waolewe tena nitasema warudi huko. Hallelujah. So sometimes you need to revisit these rules. Unaona kwenye ulikaza kamba sana, ameshakuwa mkubwa, Unaenda ukilegeza, and then you sit down, you discuss with them and not shouting. Bwana asifiwe. Do you know, like now if I tell these people waulizane swali, will you shout? Why? Kwa sababu mko karibu, isn't it? Sijui inaitwa aje, mkunong'onezana ama whisper. Yes, those people that are very close, they don't shout. If you see even in marriage people start shouting, wanarushiana mdomo, mume na mke. And you know women in a minute they speak 600 words. Mtu samehe. We speak 600 words in a minute. We were wired like that. Tuliumbwa hivyo. A woman can speak 600 words in a minute when a man is speaking 15. That's why tunapiga kelele, anakuangalia, umemaliza kupiga kelele? Nipe chakula. Or even he walks away. So if you see people shouting even in marriage, already roho zao zimekuwa mbali. When people are in love, when people are together, they don't shout. Ushaiona watu wanapendana? Hata ukikuwa hapo utasikia venye wanasema, si ndio? Si ni ukweli wazee? Si mna whisper? Hata hakuna mtu, by the way, hakuna mtu anawasikia, but still they are whispering. Those people are in love. But when the devil has come between them, they start shouting. Hata ukiruhusu shetani akuje katikati yako na watoto wako, you start shouting, you start yani kutupa maneno, throwing words. So tuombe Bwana awe katikati ya ulezi wetu. Parents should nurture their children's faith. These are objectives. Parents should nurture their children's faith. Bishop ameniambia ati kwa sababu anazeeka lazima apatie hawa vijana muda wa kukua. Yeye anakaa chini, anangojea, wanafanya, wanafanya, akinakiri pale. Kwa hivyo wanarika tuwe makini sana, akinakiri. Lakini the good thing, he cannot shout. Atangojea ibada ishe, aseme na hapa na hapa hamkufanya vizuri. So that is nurturing our children's faith. We nurture them from young age. So when we nurture our children wakiwa wadogo sana, construct a question box. Tengeneza kisanduku. Ask your children, how do we know that God is real? Pima akili zao, waulize. Wakikuja Sunday school, wazazi wakirudi nyumbani, let us not leave our children to Sunday school teachers only. Participate kujua watoto wako wamefundishwa nini, wameambiwa nini. Sisemi hapa kuna hawa watu, but there are some teachers ambao wamejazwa roho mbaya na watakuja kupotosha watoto wetu. Bwana asifiwe. I remember Bishop, one time nilikuwa mwalimu wa teens, kwa sababu Sunday school mimi sitaweza tawachuna, but I love those ones that naambia kaa, anakaa. Na tukiwa pale kwa Apostle Karanja, there was this girl. Yeye hangekaa peke yake, alikuwa anakuja anakaa katikati ya vijana. When we are learning, yeye anawaambia vitu zingine. And she was a primary school, mtoto wa primary school. And then nikamwambia toka nje. She went and reported me to the pastor, na nikaambia pastor, it is either nikae nikiwa mwalimu ama yeye akae, but hatutakaa na yeye. And pastor told me, unajua wewe ni mzazi. Nikamwambia, this girl, this one, she is possessed. A primary school kid, I think she was in class 6. Baadaye alilala na vijana wanne, hiyo teenage class. Yeye ndiye aliwa recruit them, aliwafundisha. So ni vizuri sana kufuatilia, kujua ni nini watoto wenyu wanafundishwa Sunday school, ni nini wanafundishwa katika kijiji, ni nini wanafundishwa katika shule. Ukienda YouTube saa hii utasikia watoto wengi wakisema ni mwalimu wangu alinifundisha gayism na lesbianism. Mmeona hiyo vitu? Si wanawafundisha?
Yes, they start touching them. Wanawafundisha. Na wakikuja nyumbani they are holier than thou. Huwezi ukajua wanajua kitu. That's why I said last week, make friend with your children. Be a great friend to your children. Ili wasipate kitu yote ya kukuficha. Bwana asifiwe. Kuna kasichana ketu ka familia yetu kalienda kakiwa kameokoka, kalikuwa kanasomea Nembu. And then the mother told me so many things and I called her. For the first time, hata kama nimesema mimi ni mwana youth, I had never heard that word. That girl told me, I'm a lele. Mimi sikuwa najua lele ni nini. Sasa unajua ni nini? Amalele. Uliza hawa vijana wanajua lele ni nini? Uliza mwenye ako nyuma yako. Muulize. Muulize. Unaona venye anacheka? She knows hiyo ni nini. Nikamuuliza, hiyo ni kusema nini? Akaniambia I'm a lesbian. Na ni wa familia yetu. Na wazazi wameokoka. Alifundishwa shuleni. So check and also nurture your children's faith. Kaa na wao. Let us not be so busy. Yaani hatuna muda na watoto wetu. Ni kazi na pesa. Yes, we shall have pesa, we shall have those buildings and they are very good. And we shall have those big cars and they are very good and they are very nice. But finally, we shall lose a generation. Bwana asifiwe. Imagine elder msichana wako akikuja, umefanya kazi usiku na mchana, and then at 24 years anakuletea msichana mwingine anakuambia, "Daddy, meet my boyfriend." Eh? Unashindwa ni skati amevaa huyu mwanaume, lakini ni msichana mwingine. Let us be very careful. Let us nurture our children's faith. Let us memorize verses after homework, before bedtime. Let us sit with them. Let them say a verse. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wanaweza sema memory verse. Wafundishe. Let them say a memory verse. Read the Bible together na hawa watoto, hata wakiwa age gani, kabla hawajaenda. Practice to read the Bible together. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana amefanya harusi juzi, nilimuadopt akiwa class 2. He is a Bukusu, wazazi walikufa and then tulikuwa tunaishi na wao, then I took him na nimemlea from class 2, ameoa 2 years ago. This boy nilimfundisha kuomba, and every time we could pray he could say this: "God, may you bless Pastor Karanja, may you guide her." So I could listen very, very carefully. And then namwambia, if it is a man, it is him. If it is a woman, it is her. Na saa hii yeye ni pro wa maombi, hata amenishinda. Pray together, read the Bible together, play worship music together. Na niliwaambia hivi, waruhusu waweke stesheni zote ambazo wanataka kuweka. When you are there, waruhusu. Usikatae, kwa sababu ukikataa, wakiondoka, ukiondoka wataweka. So let them listen to them, and then after that kaa chini na muulize, umesoma nini kwa hizo nyimbo umesikia? What have you learned from those things? Read other books on biblical characters and faith heroes. Read other books on biblical characters and faith heroes. Soma, wapatie wasome. And I know Kenyans don't like reading. Wakenya hawasomangi. Ile kitabu kubwa sana Wakenya wanasoma inaitwa Facebook. Hiyo ndio huwa tunasoma sana. Hata usiku tunaamuka kusoma Facebook. Hata kanisani unafikiri mtu anasoma Biblia and we are reading Facebook. Let us read other books on biblical characters and faith heroes together with our children. Ukikuta mtoto ameweka kipicha katika nyumba yake, kwanza muulize, hii inakusomesha nini? Usiende tu kuirarua. Ongea na yeye. Watch Christian movies together. Akisha watch zenye anataka na umuulize maana ya hizo vitu, Now watch Christian movies together. Also, invite men and women of God into your home and extend hospitality to them together with your children. Teach them. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewa kweli ama tumefloat? Ama ni bishop anaelewa peke yake? Kuna kastori kaliendelea, sijui kama nyinyi mlikasikia. Mimi nilikasikia kwamba ati kuna mchungaji alienda mahali and this man was praying and praying and the girl was there behind looking at him. Na pastor baada akamuuliza, najua mchungaji ukimwangalia na ukitingiza kichwa anafikiri unaelewa. So the man of God wanted to know, huyu mtoto ameelewa ama ni nini? Akamwambia hapana, nilikuwa nakuangalia juu mama yetu alisema unatafuna kama mbuzi. That time that you came to our place, ulichew kama mbuzi. So nilikuwa naangalia how do mbuzi chew. Niliwaambia last time, let us not discuss the men of God with our children. At all, at all. Hata ukisikia umekasirika, we are allowed to be angry, but we are not allowed to sin. Don't discuss the men of God. Hata wakati utaambia huyo mtoto kanisa ni mzuri, hatawahi sikia, kwa sababu ulimvunja nini? Ulimvunja moyo. Don't discuss any member of the church with your children. Tukipitana na Mama Ruth, tutaambiana pale nje. Bwana asifiwe. Let us not discuss the leaders of the church with our children at all, at all. Hata kama ni watu wazima, tusijaribu, kwa sababu Mama Ruth atakutana na Shiko wangu pale na ataogopa kumcorrect kwa sababu she doesn't know the outcome. Enzi zetu watoto walikuwa wa community. Nowadays mtoto ni wa mtu peke yake. But please, please, whatever you plant in your children, automatically utavuna. And the Bible says, shaken, pressed, and overflowing. Bwana Yesu asifiwe. There was a lady hapa kwetu, Lenana alikuwa ameolewa hapo. And one day, na ni wa familia yetu, and one day tukimpita na huyo mama Njeri wetu akasema, mimi huwa naogopa tu mwanamke ambaye ako na matiti tatu. Have you ever seen a woman with three breasts? Huyo si ni venye amefunzwa? Yani she doesn't care. Kwa sababu ameonyeshwa any other person hana maana. Let us not discuss church issues unless they are good. Let us not at all, at all. At any age, don't. Usiseme kiongozi, hata kama umtaki, please don't discuss with your children. Hiyo ni mbegu mbaya ambayo umepanda katika maisha ya mtoto wako. Don't. Hata mtoto akikuja kwambie Bishop amenirebuke, mwambie kuna kitu ulikuwa umefanya na ndiposa ukarebukiwa. Mwalimu amenifanyia kitu fulani, please go and look for that teacher. Usiinvolve ni akunywa na ataniambia kama tulizaa na yeye. That's a very bad seed that we are planting in our children. Na itakuja kukua. Hallelujah. Pale Gikambura kuna mahali ambapo huwa anatengenezewa hizi kucha. So these girls, tapeleka Pastor Grace hapo, wanavaa nguo mbaya sana, mbaya. But every moment nikiingia hapo wanafunga leso because they just know that sipendi hii mambo. But there is one girl alisema hivi, kama mama yangu ndio huwa ananinunulia hizi nguo, huyo mwingine ni nani akuja kusema ni mbaya? Pastor, ukimwira ati ucio, si unaachana na yeye? And there's this thing niliwaambia Sunday. There is one strong person, a very strong person in this world called life. Anakungojeanga pale mbele. Fanya vituko zote, but this strong man called life, one day that person atakufundisha maisha. Usipofundisha watoto, that strong person anawangojea pale mbele, anawangojea, atawafunza vilivyo. Hallelujah. Yes, that person will teach your children thoroughly. You didn't teach them, this person will teach them.
Atawafundisha vizuri na utasikia uchungu sana, utalia sana. Wakikuyu wanasema karira neke atia na akuririe. Kwa sababu huyu ambaye ameolewa na wanaume watano, anaolewa huku, anazaa, analeta, anaolewa kule, anaolewa, na bado unasema hawa wanaume wote ni wabaya. Alikuwa ameolewa na fulani, huyo kijana akamtesa, akaolewa na mwingine akamtesa, yani ni wako tu wanateswa. There's something, there's stage that you missed, and now this person called life is teaching them. Mwanaume hivyo hivyo. I said sio wife material peke yake huwa, even husband materials wako. Unaoa wanawake watano, na Jesi unaletewa watoto watano wa wanawake tofauti, na wewe unawabeba kanisani huku ona ndũngĩigua kĩndũ. You are the chair lady and the child is crying there. Na ulilea Jesi, sasa ameoa wasichana watano na watoto watano na ako huko nje. Rĩu ngũgĩka atĩa? Agĩtigwo gwĩka atĩa? Oh, ambia mtoto hivyo si vizuri. Bwana asifiwe. Assist your children at early age. Check your children's friends, schoolmate, churchmate, and even workmates. Wakishakuwa wakienda kazini, angalia ni akina nani ambao wanafanya nini, wanajihusisha na wao. Check their friends, their churchmates, and even schoolmates and even workmates. Angalia ni akina nani hawa ambao wana. Sijui kama tumeona kitu ambacho kuna vijana wawili YouTube walidress kama wasichana. Did you see that thing? Kwa mtona YouTube athuri. Ama kazi imekuwa nyingi sana.
Wale vijana na ni wa mchungaji.
Wanajifanya wasichana, they dress like girls, and then anabefriend msichana wako, atakuwa anakuja, and there's a deal, and then they sleep together because you think that is a girl. All of a sudden, unaona mtu anaanza kunona na mbele, and then you wonder, how did this happen? Even your brothers, the uncle to these children, taka kujua ni nini wanafanya na wao. Some children are being raped by their uncles, by their relatives ambao they are very close. Bwana asifiwe. Tujichunge sana, tuangalie sana ni nani wanafanya, ni nini wanafanya na ni akina nani wanatembea na wao. Otherwise tutapotea. Another subtopic, positive parenting ideas. Positive parenting ideas. Ask your children their vision. Ask them their vision. Waulize maono yao ni gani. Just listen and also give advice. My first girl nilitaka akuwe mwalimu mpaka nikatafuta college. Nikatafuta mpaka college kwenye nataka akuwe mwalimu, only to be disappointed. Akakuwa nurse. I tried to discourage her, but she said ni hiyo. Nikamwambia nurses wanakuza kuzaa, wanafanya, but she said I want that. And she's a nurse happily. And then my last born nikamwambia kuwa daktari. I don't know what was wrong with me with doctors and nurses. Nikamwambia kuwa daktari. Akaniambia hapana, I don't want. Akaniambia hapana. Sitaki. Akaniambia mimi nataka kuwa mtangazaji. And by that time alikuwa anasoma, ndio kulikuwa na ile kesi ya Hague. And then there was this journalist ambaye alikuwa anaitwa Joshua Arap Sang. So always I could show him. Unaona venye journalist wanafanywa? Unaona venye wanafanywa? And then he could ask me, why are you not showing me the ones that are covering that story?
Wenye wanaandika hizo story na wenye wameenda Hague kucover hizo story, and he refused na akakataa. So know your children's vision, encourage them na usiwavunje moyo. Bwana asifiwe. Sometimes nimesikia vitu nyingi sana. Mzazi, niliwaambia last week, the thing that we did not achieve, most of us tunataka watoto wetu wafanye nini? Wa achieve. So unasukumia mtoto, mtoto anajua, oh, nitaenda nisome hiyo, nikimaliza nakuletea vitabu, anakuambia hiyo ilikuwa yako, let me go for mine. Have you ever heard that? Siziko. Just know their vision, encourage them and guide them. Number two, encourage them. Watie moyo. Acha kuambia kusoma, siku hizi kusoma hakuna kazi. Hata tuwasomeshangi wapate kazi. We want them to have knowledge. Bwana asifiwe. Hata akiweka biashara atakuwa na nini? Na knowledge. Encourage them. Teach them how to fail. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini hamuitiki? Kuna kufail. Tell them that this life is full of failures and success. Waambie hivyo. Unajua kitu moja ambayo imefanya watu wengi sana waache kuokoka. Wakati tuliokoka tuliambiwa kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu hakuna shida. Unaenda unakutana nazo na huko unakorere tuone kwa. Waambie kuna kila kitu. Bwana asifiwe. Tell them that in this life they shall fail, but hata wakifail, tell them ya kwamba not to give up. Hata katika masomo, mtoto akianguka shule, there is one guy ambaye ni mtoto wa hii huduma ambaye anaitwa Moji. Just ask that guy. Wakati alifanya mtihani wa KCSE, that guy alipata D na huwa anasema mpaka kwa TV. And then he came to my place, nikamuuliza umepata ngapi? Akaniambia sitaki kusema. Why? Ni mbaya, ni gani? He told me. And then I told him, this D, go work on it. This one will take you places. You be the first person. My son had a B. Nikamwambia unaona hii D itakupeleka studio kabla ya huyu. It came to happen. Nowadays, every time akienda Ulaya, akifika airport ananipigia simu. Ananiambia, Shosh, naingia ndege na ile D. Namwambia yes, and forget about D. So kila mzazi anajua the capability ya mtoto wake. Si tunajua? Kama amekuwa akipata hizo mbaya, how do you expect akifika huko mbele atakuwa na mzuri? And I also told you that marks, na sisemi ni mbaya, marks do not determine the future of our children. It is only the character. Bwana asifiwe. Our children can even get an A plus if kama kuna A plus na aend up akiwa mbaya sana. If the character is not molded, hata akipita na flying colors itakuwa null and void. So tengeneza character ya mtoto wako, mwambie kuna kuanguka, kuna kupita, kuna kusimama, na hii maisha yote iko. Hata akioa mwambie katika ndoa kuna siku mzuri na kuna siku mbaya. Bwana asifiwe. Yes, I tell my sons, unaona huu unaita babe, kuna siku hata kuongelesha. Lakini haimaanishi wakati hataongea ati ako na maneno. And when I'm doing counseling, I tell men, when you hear your wife Baba Sami akikwambia hakuna maneno, ndio maneno imejaa. That time. Baba Ruth, wewe gũtirĩ ũhoro, nĩguo ũhoro ũihũrĩte thitoo. Ukimuuliza anakwambia ti kĩndũ, ndio kuna kĩndũ sana saa hiyo. So tell them ya kwamba nothing is smooth. There are ups and there are downs. Tell them. Bwana asifiwe. Tuwafundishe watoto wetu. Let them face this life knowing that mambo haipatikani rahisi. And that's why I always discourage hii mambo ya mtoto mkubwa kufuliwa nguo, kupikiwa, kufanyiwa kila kitu. Watu wa Ngano na Lenana hawanipendi because I say kama kuna watoto wabaya this, and I'm not apologetic saying that. Pale kwetu ni wengi sana wameshikwa. Why?
Wanajua hata wasipoenda kazi. Sasa Baba Sami, usipofanya kazi utakaa wapi? Utalala wapi? Si utafungiwa nyumba? But then they know, even if they regarega kuu kwote, jioni wataenda nyumba yenye wamepewa, waende kwa mama yao wakule. Bwana asifiwe. Na kesho waamke uwakute huku kwa barabara. Because they know everything is cheap. And then when the parents are dead, they sell the land. Si hata nyinyi mmeona? Si mmeona hivyo? Hata huko kwenyu Bishop, wale watoto wameachiwa mashamba, wameuza yote. And then saa hii saa 4 they are all drunkards. Nikambura utawakuta wanakaa mazuzu huko. Because they did not buy these lands, they inherited. So tufunze watoto wetu, otherwise we shall lose a generation. And then finally, we said there are 4 C's in parenting. Number tumesema C, C for cat. There are 4 C's in parenting. The first C is self-control. Na hiyo tunaiweka self-control. That is the first C. Let us learn to manage our own feelings before we control our children's feelings. Let us learn to control our own feelings before we even control ya watoto wetu. Unajua ukiwa na makasiriko, you never learn to hear anything from them. Vitu zingine, they are very genuine. They don't know hata kama ni mbaya. They just say. Na sisi na mafeelings zetu, when I talk about women, I'm one of them. I'm not a man. So I'm talking through experience. Wale ambao tulikuwa tuko na wazee wakali sana. And because we cannot beat these men, we pour our feelings where? To our children. We pour those feelings to them. So learn to control your feelings. Hata akiwa mtu mzima. In the year 2010, my son, my firstborn ndiye alifanya harusi. Nilimwambia Bishop ndiye alihubiri hiyo harusi. And before the harusi, I think 2 weeks or 3 weeks before the wedding, sijui nini kilimpata. And then he came and told me, mimi sitaki harusi. Imagine 2 weeks. Ilicho kidaimono. 2 weeks to the wedding, akaniambia, ninasikia kama sitaki harusi. And remember, my husband had died the previous month. And then he left, akaenda kwa nyumba yake. Nikakaa, nikafikiria, nikajua huyu ameniona kamjinga kwa sababu sina bwana. So I followed him. Nikaenda nikasukuma mlango. Remember, he is a big man and he is energetic. So nikamshika hivi, nikamgonga. Oh, hata wakati wa harusi mkono ilikuwa imefura. Nilimgonga nikaanza. Na siwezi kuuliza akiona. Ninaenda kwa nyumba yangu. Nikidhania atasikia uchungu, kumbe ni mimi nilisikia uchungu. And then somebody told me, vita ya mkono haitasaidia. These are demons that are against him, so you better pray. And then I called the man of God, we prayed, and he married. That's why I said the first C is self-control. Number two, C number two, compassion. Meet your child where they are, not where you expect them to be. Meet your child where they are, not where you expect them to be. Sometimes we need to come to where they are. Bwana asifiwe. Hallelujah. Are we getting something? Kanindire. Yes, we need to meet our children where they are, not where we expect them to be.
Mtoto kama amekuwa mtu mzima, and this one I learned na uchungu mwingi sana, hata kama amekataa kwenda kanisa, hata kama unaona haenendi vizuri, hata kama shule unaona ni kana kwamba hataki shule, be friendly. Fanya urafiki na huyo mtoto. Urafiki wako na yeye utamleta karibu. Ukali utafanya aende akiendanga, na hivyo ndivyo tutaruhusu mtoto. Bwana asifiwe. This thing nimewaambia kwamba zingine nimesoma na zingine ni zenye nimepitia. I told you my last born is 36 years, 37 years. This year 37. Mwezi wa 8 atagonga 37. So I know these things. The more we become harsh, the more we lose them. Tunawafukuza. But hata kama hutaki, hata kama unasikia imekuuma sana, just befriend him or her. Mlete karibu, karibu sana. Muonyeshe unampenda hata kama inauma. Mlete karibu sana, control your emotions, your feelings, bring him close. Bwana asifiwe. One day, Bishop, nilienda Heaven's Gate and then a man of God told me ya kwamba the Lord is saying that atakuwa anakuletea wale watu hopeless. Nikamuuliza mekage atia? Akaniambia Bwana amesema hao ndio atakuwa anakuletea. And I was very down. And true to the word of God, God has been bringing people who are hopeless. Hata kwangu hakuna carpet. I hope you know. Siwezi weka carpet. Why? Wengine wanaletwa hawaogi miguu. So nikiweka carpet, watoe viatu nitafaint. So let them come with the shoes. And because it is a test I have to pass. We sit with them. I talk with them. I feed them. Hata saa hii nimekutana na mwingine pale. There was a time I was sick when you prayed for me here. And wakati nilazwa Kenyatta, nikaitishwa damu. And because they are my friends, even those drunkards, walijaa Kenyatta kunitolea damu. Walijaa Kenyatta kunitolea damu. And they could say, mama yetu alikuwa. So nimekutana na mmoja hapa. Nikamwambia twende church. Nikamwambia, unajua ako hivi saa hii. Akaniambia ungeniambia tungeenda. Unakumbuka nilikutolea damu? Nikamwambia eh. Nikajua anataka nikamwambia sasa tungeenda church. Akaniambia hapana. Church hakuendangi watu wako na uchafu. Sunday tutaenda. And I'm going to make sure on Sunday we are coming with him here. Maybe his salvation is here. Bwana asifiwe. So the Lord said that you'll be bringing those hopeless people in my life. And I said, God, who am I to say no? Bwana asifiwe. So meet them where they are, not where you expect them to be. Hallelujah. Hata asipofanya kitu mzuri, mulete karibu, muonyeshe upendo, muonyeshe, finally we shall win. Bwana asifiwe. Kamwira thiĩ ũgakwĩra na kũu. Words are very strong. Yes, nĩ egũkwĩra na kũu. Just bring them karibu na wewe. And then the third C, consistency. Kufuatilia. Yes, Pastor Grace, unajua nimetoka shule juzi. Consistency. Do what you say you will do over and over and over again. Whatever you promise, do it over and over and over again. Bwana asifiwe. Huyo mlevi, huyo ambaye haeleweki, ukianza Bible study jioni, mualike na unamwambia hata leo ni wewe utatuhubiria. Kuna basi moja hata walevi wanajua. Jesus wept. That one all of them know. And John 3:16. Hiyo wanajua. Hata akihubiri hiyo, clap for them. Bwana asifiwe. Yes, when Bishop ako hapa anasema leo ni Sunday ya wanarika na yeye amekaa hapo. Hata wakifanya nini ataamka aseme wapigieni makofi, wamefanya vizuri, so that you motivate them. Bwana asifiwe. Let us not discourage our children. Hata akikuja hapo asome hiyo mstari mmoja, mwambie, oh, this is nice. Oh, very soon you are becoming a great preacher. Utaona venye atakuja church. Bwana asifiwe. Every one of us likes to be complimented. Yes, every one of us.
Lakini akifanya umwambie, "Nini ulikuwa unafanya?" Na I always tell parents, tusikuwe kama referee. Mnajua referee? Referee wa nini? Wa mpira. Huwa anakimbia dakika 90 na kadi mbili. Moja ya njano ya warning na hiyo ingine ya kutoka nje. Bwana asifiwe. Yani referees always look for mistakes. Bwana asifiwe. Anakimbianga dakika 90 akitafuta tu makosa. He is ever busy looking for mistakes. Let us not look for mistakes for our children. Sometimes let us compliment them. Tell them, "Wow, this is nice." Hata akipika ugali jaiva mwambie, "Oh, this is nice, lakini ilikuwa imebakisha kidogo." Usimwambie jehereria wana, jehereria ũgũrũki, iyo hana thoguo, uhana nyũkwa. Let us please compliment them and do whatever you have said over and over and over again. Sit with them. Tusichoke. Nimewambia tukichoka, there is that person, that strong person called life, waiting for them there to destroy them, kuwaharibu kabisa. And then finally, we shall lose them. Bwana asifiwe. And then the fourth one, celebration. Celebrate your children. Acknowledge the work they are doing. Celebrate your children. Acknowledge the work that they are doing, either in church, in the society, and even in school. Akikuja na hii, and parents please, watoto wakifunga, the first thing waitisheni hiyo report form. Just sit with them. Na si ati uchukue urudi uirusha na huko. Na wengine hata tunatetesha na watoto na hata sisi wenyewe tutiatihario na ki. Kama mimi hesabu ilikuwa tu shida. Bishop, the first time I got 49% kwa hesabu, nilionyesha kila mtu. The only hesabu I know ni ya pesa. Pastor, nipe pesa uone. Baba Sami, si unifanye treasurer kidogo. That one ninajua. Lakini hiyo to look for X. For what? Look for Y. Nipelekane nayo wapi? So let us celebrate our children. Anakuja na E, unamwambia, "Oh, baba, hii ni mzuri lakini si mzuri sana. Next time pull up your socks." In fact, atakuja na D next time. And Bishop, please, one day I'll bring my children here. Ni venye tu hawako. I'll bring them. Mmoja alipata 120 something. Hata huwa anasema ati ni kama PO Box 120 something. And this girl is an engineer right now. She's the one who does the planning airport. Bwana asifiwe. Yes.
Sirudie tena hiyo.
Yes. Wacha kuvunja mtoto moyo. Jehererio ni muhagandwanyu. And kenye huwa kinanistua kwa kina Mr. Njira atawaambia wanakaa kwa kina huyu. Naye huyu atasema wanakaa kwa kina huyu. Sasa mtoto ni wa wapi? No. Celebrate them. That girl alipata 120 something and I took her to a secondary school. And first term akapata D. And second, and she ended up, oh my goodness. Alipita kabisa kabisa. She went to college. She does those things. The other time I told her that I'm preaching here and she told me, nawambia Bishop nitamlipia ndege. She does those things airport. She's the one, you meet her there doing those things. She knows which one is about to land and the one to fly. Na 125 marks. Hata sijui kama anaoneshanga watu. I don't know. I don't know. Wacha kuvunja mtoto moyo. Mwambie this one E. This is good, but please put more effort. Akikuja next time muulize tena. Ni wapi pagumu? Ni wapi inakusumbua? Kama ni hesabu kama yangu, mtafutie mtu mwingine.
Ambayo atamsaidia. Bwana asifiwe. Haleluya.
Lakini nafikiria kuna kipindi katika Kenya hatuwaki katika masomo. We don't recognize the slow learners. Wakati mwingine niliangalia katika Facebook, kuna kijana alikuwa amefanya mtihani wa form 4 na akawa na D.
Mnasikia Bishop? Ama nikupea hii?
Sasa katika hiyo D akavunjika moyo sana, lakini alikuwa ameokoka, akaanza kumwomba Mungu atafanya namna gani. Akaendelea na kuomba na akaenda kazi ya mjengo. Sasa D anaona hakuna kitu kingine, ni kazi ya mjengo. Wakati alipokuwa katika kazi ya mjengo na kumwomba Mungu, akaanza kujaza hizi vitu vya Amerika. Wakati alijaza, wakati moja akaitwa na akasemekana sasa ataenda Amerika. After going to America, alienda akasoma degree, akapita vizuri. Saa hii tunaongea ni baadhi ya wakubwa wa jeshi Amerika, mtu aliyekuwa na D. Kwa hivyo akapata visa na akaenda. And there is this another lady from also America. Huyu alikuwa ni Amerika na alikuwa pia katika masomo yake anafanya vizuri, lakini kuna hii hali ya wazazi, they motivated her katika hiyo hali ya kusoma na nini. Wakati alipokuwa akiandika katika Facebook, alikuwa amesoma na akapata PhD. Kwa hivyo ninafikiri kuna baadhi ya mambo na Mungu atusaidie sana, sababu elimu katika Kenya we have been looking kusoma, kujua Kiingereza, kufanya hii na ile ingine. Yesterday katika harusi tulikuwa na mzee alikuwa ametoka China, alikuwa ananiambia kwamba Bishop, I have traveled to come to this wedding 14 hours ndio nije hapa. Sasa nikaanza kumuuliza baadhi, akaniambia China hakuna hizi upuzi ya maelimu hizi tuko nazo hapa. Mtu anasomeanga kile kitu anaona kitamfaidi katika maisha. That is what they do. Na they learn on their own language, hawana mambo mengine. Sasa akatuambia kwamba baadhi ya mambo mengine tulikuwa tunasoma, unakuta ukienda pale sasa ni nini uko naye? Ni Kiingereza tu. Tukikuajiri hapo utafanya nini with your English, ile Kiingereza unajua. Sasa alikuwa anatuambia kwamba kule watu wanaajiriwa na kile wewe ulisomea, si Kiingereza, si Kichina, but what you have learned. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie katika jambo hili sisi kama wazazi, sababu elimu yetu imeanza kubadilika na wameanza kuona kwamba haisaidii watu wengi. Sisi kama wazazi we motivate our children katika yale mambo tunaona inaweza kuwafaidi katika maisha yao. Asante.
Amen. Finally, work together with your child to find solution daily. Work together with your child to find solution daily. Katika kila hali, tembea na mtoto wako, jua ni when they are down, when they are up, when they are happy, when they are sad, at all ages. Hakuna wakati mtoto anakuwa mkubwa kwa mzazi wake. Work with them. Work together with them and to find solution daily. Na venye baba ametuambia, masomo ni mazuri. Huwa sipingi masomo. That's why even at this age I'm back to school, lakini ni vizuri kumotivate mtoto. I told you I have a son. I know Baba Sami knows him because they are in the same field. That boy dropped. Na nikalia sana, nikaona mwisho wa mambo. I cried so much. But niliwaambia, there was a time I could pass there and see him talking to wazungu, and I could feel like going there kwenda kuambia venye nataka kuambia, and I don't know. Hata sijui anataka kuambia nini, but I'm there. And I was asking, huwa anaongea.
Dear, that man is blessed with that knowledge. So motivate your children penye wanafika, guide them, encourage them, advise them. Hakuna wakati mtoto anakuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Last time Sunday nilikuwa naambia Pastor Grace, you have the fivefold ministries, akaniambia kuna ingine ya sita, I'm still a daughter in this home. Nikiitwa ninakuja. Because the father remain the father. Si ni kweli? Kuna laini ya father, kuna laini ya Mr. Njire, si ndio? Our children remain our children even at that age. Hata akiwa, si hata wewe bado ni mtoto wa mama yako na baba yako. Akisema Roshio Meru, si unaenda Meru? Watoto watakuwa watoto wakati wote, and that's why even in this church we are children. Bwana asifiwe. Even if you are 100 years and you are here, you are still a child. The father is this one. Whether you are educated times 10 more than him, you remain a child. And that's why akiniita, ninakuja mbio. I remain a child. It doesn't matter. Doesn't matter which car you are driving. Doesn't matter hiyo kizungu unaongeanga kama ile ya huko. It doesn't matter. It doesn't matter your level. When we are here, we are children. And whatever we plant here, back at home and back at the society, hiyo ndio atakayovuna. Bwana asifiwe. And you see children misbehaving here, no, hiyo imetoka maha. Bwana asifiwe. Jua imetoka huko. Na nikaambia wazee, stop discussing your wife na watu wenu. Wasichana, usikimbia huko kusema Mr. Njire, sio bishop alikutafutia. Solve your problems there. And again, piga magoti. There is this one in heaven who can solve even the hardest equation. Hata hiyo 5x. Anajua. So please, please, let us humble ourselves. Let us work together for the good and betterment of our children. And at the end, we shall be very happy and very joyful, bringing up responsible children outside there in the society and even in our homes. Bwana atubariki, Bwana atutende mema. I believe hizo wiki 4 kuna mahali nimewapeleka. Kuna mahali tumesoma mambo na tutafanya forward sasa. Kwenye mimi nilikosea, nyinyi hamtakosea. Si nimewaambia kwenye nilikosea. You know I'm not a saint. Nimewaambia there was a time I cried, juu mmoja ameenda Tiriki. Hata ukimsa anakuambia ni Mutiriki. Huyo mwingine ako Bomachoge na ako huko. Bwana asifiwe. And one time I cried, my son came. Unalia kwa sababu wameolewa huko we. Be prepared na ujue kuongea Kiswahili, hata mimi naoa Mjaluo. Na kwa Mungu hakuna kubembelezwa. You fail that exam, inakuja. You fail again, inaru. Yaani hata ukizeekea hapo. Until nilichukua mikono juu. Sasa ndio hao wengine hawakuenda huko. And it was upuzi. Kwani kuna Mluya, si bora watu wameokoka? Si bora they know God? Si bora they wanapenda Mungu? So sijui nani alikuwa ameniambia, I don't know, but I pray for you people. Hamutaanguka katika hiyo mtihani. When they come, just ask them, are you born again? Do you love God? Do you love my daughter? Just simple as that. Na wasichana, ati unataka mtu ana drive na hata kwenu hata baiskeli hata wheelbarrow hakuna. Eh? Just look for that man that loves God and loves you. Gari zitakuja. Huyo mwenye ana drive ni mbabas. Ni mbabas wa wenyewe. Haleluya. Wachana na wababas. Wachana. Vijana, wachana na wamamas. Sasa ukioa mtu kama mimi shwari, unanioa tupelekane wapi? Tafuta msichana ambaye anapenda Mungu atakaye kutii. And then leave the rest to God. Amen. All the other things shall follow. Even the Bible says we seek the kingdom of God first, and then the others shall be added unto us. Unatafuta mtu mwenye anakuita majina yote, karibu umwimbie ile wimbo, majina yote mazuri ni yako. That one belongs to our God. Wachana hiyo dark, handsome, whatever. Just tell God, Just one thing. God give me a person who loves you, who knows you, and that person that will love you. Bwana asifiwe. Vijana tuombe, wasichana wanapenda Mungu ambao watakuheshimu. Sawa sawa. Urembo ni mzuri, lakini walikuwa wanasema ni magambo. Look for that woman in Proverbs 31. Bwana asifiwe. Hallelujah. With those so many remarks, God bless you. Nimefurahi kuwa mahali hapa na nimesikia baba amesema bado sijui anataka nini. Who am I to say no? Who am I? Sinafundisha na nifuate. Who am I to say no? Akisema kuja, I'll come running, I'll go there, seek for permission and come back because I want blessing. God bless us. God bless.